Na tuwe makini. Kwingineko ni kuwa tamasha la Nairobi leo liliingia siku ya pili katika bustani ya Uhuru, huku washiriki, wafanyabiashara na wakazi wakifurahia mandhari ya jiji kuu la Nairobi. Na jinsi Yusuf Farah anavyotuarifu, tamasha hilo la kwanza la Nairobi ambalo linaendelea hadi Ijumaa tarehe 16 mwezi huu limetoa fursa kwa watu kukutana na kutangamana, huku wengi wakitumia fursa hiyo kuzindua ushirikiano wa siku zijazo.
Tamasha la kwanza la Nairobi linafanyika katika bustani ya Uhuru iliyofanyiwa marekebisho. Kuanzia kwa vijana hadi kwa wazee, hakuna yule aliyeachwa nyuma. Watu wanaopenda picha pia walipata fursa ya kutazama picha katika maonyesho mbalimbali ya wapiga picha. Kwa wale wanaopenda muziki, nyimbo pia zipo kwa wingi. Na kwa mitindo na sanaa, basi usiwe na wasiwasi, kwani wachuuzi wana maonyesho ya bidhaa mbalimbali za sanaa, kuanzia zile za kisasa hadi za kitamaduni. Wachuuzi mbalimbali ambao tuliongea nao wanatarajia faida nono kutokana na uwekezaji katika tamasha hili.
Jana was a bit better since most of the people walikuwa Nyayo. Then from there they came for grand opening and biashara ilikuwa poa sana. It's very promising, like we have faith watu watakuja kwa wingi.
Ni poa sana kaa itakuwa inafanyika kila time juu we get to meet some clients, tunapata biashara hapo. Yeah.
And wasee wengi wamekam kushowcase vitu wanadu. So ile time mtu amekam kutembea hapa hivi ata notice vitu na kitu kikubamba, utataka kujua nani aliifanya.
Wakazi wa Nairobi wamepata msisimko kutokana na tamasha hilo.
Saizi Uhuru Park imechange, si kaa ile Uhuru Park ya kitambo, unaweza kuja wa fun nini, si kaa kitambo. Saizi security iko, fun mingi iko hapa.
Hii ni place yenye ime embrace people from all walks of life, haijabagua, as in anyone anafeel ako at home, kuja ajionee na afeel ako in the right place. Kwanza kama wewe ni mtu unajivunia Nairobi kama your home.
Hope Ochieng ambaye ni malenga na mwanamitindo ana matarajio kuwa kazi yake itapata sifa inayostahili.
I'm working on my points for the yes, to be the best and even the others to be the best, because no one is a loser or a winner. Yeah.
Tamasha hili ambalo litaendelea hadi pale tarehe 17 mwezi huu linaazimia kuonyesha tamaduni mseto za jiji kuu la Nairobi. Yusuf Farah nikiripotia Darubini kutoka katika bustani ya Uhuru, Nairobi.